Ni katika chuo kimoja hivi binafsi kinachoitwa St. Stephen College kilichopo New Delhi. Kuna huyu hapa jamaa anaitwa Madhav, yupo kwenye interview kupata nafasi ya kujiunga na chuo hiko. Principal mkuu alimwambia sheria ya kwanza kujiunga na chuo chetu lazima uwe unajua Kiingereza, na hata hivyo interview hii tutakufanyia kwa Kiingereza. Jamaa akakubali, japo hajui chochote kuhusu Kiingereza, yeye ni yes na no tu, ila aliungaunga hivyo hivyo. Uzuri alikuwa anajiamini na anajua kujielezea, so akamkubalia tu hivyo hivyo. Jamaa akapasi interview na kujiunga na chuo hiko. Madhav akampigia mama yake kijijini kuwa amepasi interview na ameruhusiwa kujiunga na chuo hiko. Wakati huo akiwa anaelekea uwanja wa basketball kujiunga na michezo, mara alimuona binti fulani hivi mrembo kinoma akicheza basketball. Alivutiwa naye na kukaa chini na kuanza kumwangalia. Mchezo ulivyokuwa ukiendelea, binti alizila baada ya kuona hapati nafasi ya kushinda, so akataka kuamua kuondoka. Jamaa akaona ndiyo chansi, akamwongelesha binti maneno ya kumpa moyo na tips kadhaa za kufanya, maana naye alikuwa ni fundi kwenye mchezo huo. Binti akaona isiwe kesi, akarudi tena mchezoni kwa mara ya pili. Alikuwa akiscore sana magoli mara hii. Baada ya game kuisha, binti alimfuata mwamba na kumshukuru sana, wakatambulishana majina pale. Binti alikuwa anaitwa Ria. Basi upande wa pili jamaa akaingia zake hostel na kukutana na roommate wake wapya. Yaani wote ndo walikuwa first year. Mwamba Madhav akawa anapenda sana kumfuatilia Ria pale chuoni na nje ya chuo. Alivutiwa naye kinoma, ila shida alikuwa mshamba mshamba domo zege. Alafu binti alikuwa akishua kinoma yani. Basi kwa vile alishapata gia kumwingilia, akawa anakutana naye na kupiga naye story kwenye michezo. Mwisho akajenga urafiki mdogo hivi. Wauni wake wakawa wanashangaa, da, jamaa kaopoa toto la kishua. Kwa vile mwamba alikuwa mshamba mshamba, wakampangilia mtoe binti auti hata kucheki movie, yani kiufupi atafute njia ya kumtongoza. Madhav hakufeli, akaenda kumwambia binti amtoe auti kucheki movie. Ria alikuwa kama anamkatalia hivi, ila baadaye jioni akaja kumkubalia. Binti alikuwa akishua mno, ila nyumbani kwao kulikuwa hakuna raha. Wazazi wake walikuwa ni watu wa kugombana tu mara kwa mara. Hii ilikuwa inamtia huzuni hata binti. Siku inayofuata kama kawa akaingia zao sinema kucheki movie. Madhav yeye alikuwa ni mshamba kwa kila kitu, akabaki kumfurahisha binti tu muda wote. Siku moja akiwa ametulia katika jengo fulani hivi refu katikati ya mji, Ria alimwambia Madhav yeye anapenda sana kuimba na ndoto yake siku moja kuwa msanii katika jiji la New York, maana ndio mahali anapopapenda sana. Siku zilivyozidi kwenda, mazoeo rafiki alizidi. Ria alipenda sana kampani ya Madhav, hivyo akawa anatoroka kwao usiku na kwenda kuzuhula na jamaa. Mida ya midnight Madhav anamrudisha kwao binti. Kwa hiyo Ria akaamua kumtunuku zawadi ya kisi mwamba kabla hajaingia ndani ya nyumba. Du, Madhav alibaki mdomo wazi tunakushangaa kama kenge aliyeona njia ya mtoni. Weekend moja jamaa akaalikwa na demu nyumbani kwao kuna party. Mshikaji akaona yes, leo naenda kutambulishwa ukweni. Akajiandaa zake vizuri kama kawa. Marafiki zake wakampangilia kodi na swaga. Mwamba akatinga ndani ya jumba la kifahari, akakutana na binti akamtambulisha kwa wazazi wake, lakini ni kama rafiki tu. Aisee, jamaa lilimshuka. Mara kidogo akatokea mwamba mmoja hivi anaitwa Rohan, akampatia zawadi binti ya kidani cha almasi. Yaani familia ya binti na familia ya Rohan ni marafiki, hivyo zilikuwa zinahitaji ziwaunganishe watoto wao. Da, jamaa leo ilimuuma kinoma kuona kitendo kile. Baadaye akamuita binti pembeni na kumweleza kwani yeye anamchukuliaje, haoni kama anampenda. Ria akamjibu bado hayuko tayari kuwa na mahusiano na yeye, ila watakuwa zaidi ya marafiki, yaani nusu ya uchumba. Madhav akakubali. Alivyorudi chuoni akahadisia marafiki zake kila kitu kwamba binti amemfanya awe mchumba wake, yaani sio uchumba kamili bali ni uchumba nusu tu. Rafiki mmoja kati yao ambaye alikuwa anajielewa kinoma akamwambia Madhav, basi achana na huyo binti, kwanza yeye ni maskini na huyo Rohan aliyemvesha binti cheni ni wakishua mwenzake, so vyovyote vile lazima atakupiga bao. Jamaa akamjibu, mimi nishampenda binti, siwezi kumwacha. Rafiki yake naye akamwambia, basi kujihakikishia kuwa binti anaweza kuwa ni wako, mlete dem geto. Madhav akajibu sawa, nitawaonesha. Siku ya pili Madhav akiwa na binti Ria mazoezini, Ria alijisikia kuchoka na kuhitaji kupumzika, maana baadaye jioni na kipindi, so arudi home mara moja. Madhav akaona yes, ndio bahati, akamshawishi binti akapumzike kwenye geto lake hosteli, baadaye awaye iko kipindi. Ria akakubali. Madhav akamchukua binti akamuingiza geto ambapo kilikuwa ni chumba cha hosteli. Wakati huo marafiki zake hawapo. Walipofika ndani baada ya muda, mwamba hakutaka kuwa mshamba, akajaribu kujisogeza kwa binti amshawishi ili alambe ule utamu wa sukari ya kibindoni, ila binti hakuwa na mawazo hayo kabisa. Baada ya hisia kumzidi mwamba, akaanza kufosi kwa nguvu. Ria alijaribu kupambana kutoka mikononi mwake, akafanikiwa na kufungua mlango kutoka nje. Ghafla anakutana na kundi la wanachuo akishangilia kuwa binti kashaliwa tayari. Jamaa alijaribu kumkimbilia kumwomba msamaha, ila kelele zilikuwa kila kona ya chuo. Ria alijisikia aibu sana na kuondoka chuoni hapo. Urafiki wao uliishia hapo siku hiyo. Siku zilivyozidi kwenda, jamaa alikuwa na stress sana, na hata alipojaribu kwenda kumwomba msamaha binti, Ria hakutaka hata kumsikiliza. Sasa siku moja wakati Madhav yupo klasi, ikaingia SMS ya Ria kuwa wakutane kwenye lile jengo refu. Mwamba hakutaka kupoa, akachomoka klasi muda huo huo kwenda kwa binti. Alipofika akamkuta binti amepoa, kisha akamkabidhi kadi ya mwaliko kuwa anakwenda kuacha chuo na kuolewa na Rohan. Kwa hiyo amemuita pale ili amwalike katika harusi yake. Da, Madhav aliishiwa pozi, akaikumbuka ile nyimbo ya Mondi, tatizo kwetu Mbagala, demu wake na yeye alivyoolewa leo imemfikia yeye, na alijaribia mwenyewe. Maisha yaliendelea, binti akaolewa, jamaa akaendelea zake na chuo, ila aliishi maisha stress sana. Miaka 2 ikapita, Madhav akahitimu masomo yake chuo, aliagana na rafiki yake akarudi kwao kijijini.
Mama yake alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi, ila baada ya kurudi nyumbani mama aligundua kuwa mwanaye hayuko sawa kabisa, na baada ya kumuuliza mwanaye akajibu kuwa hakuna kitu, nawaza tu kupata kazi kwa maisha yalivyokuwa magumu mtaani. Sasa kulikuwa na shirika moja kutoka New York Marekani lilikuwa linatafuta kijiji kimoja hapo kuja kusapoti katika huduma za kielimu. Madhav alichaguliwa kwenda kwenye interview kuwakilisha kijiji chao ili baadaye apate udhamini huo. Baada ya kufika kwenye interview akaambiwa siku ya speech na ukaguzi katika kijiji chao itabidi aongee Kiingereza. Do, mshikaji alichukia sana na yeye Kiingereza paka na panya, yani Chino na yeye hawatofautiani. Kipindi anatoka kwenye interview mara ghafla nakutana na Ria. Aisee, hakuamini macho yake. Basi ikabidi atoke kidogo apige story. Binti alimwambia alishaachana na Rohan. Kwa sasa yuko anafanya kazi katika kampuni ya baba yake ambayo anashirikiana na hiyo jamaa alipokuja kuomba udhamini. Madhav akaona yes, hii ndio fursa mara pili kuwa karibu na binti, siwezi kukubali kumpoteza tena. Hivyo kwa vile yeye hajui Kiingereza, akamwomba binti amfundishe Kiingereza, yaani awe mwalimu wake, ili mwisho wa siku aje kutoa speech nzuri wadhamini watapokuja kijijini kwao. Binti akakubali. Basi mafunzo yaliendelea kidogo kidogo, mazoea ya urafiki ya zamani yalianza kurudi, japo sio kama mwanzo. Madhav alikuwa na bidii kweli kwenye darasa analopewa na binti Lia. Haikuishia hapo, jamaa akamchukua binti na kumpeleka kijijini kumtambulisha kwa mama yake, kuwa ndio mwalimu wake kumsaidia kumfundisha Kiingereza. Mama alishatambua kuwa ndio yule binti aliyemfanya mwanae aishi kwa mawazo sana. Basi ilivyofika usiku akiwa anapiga stori, Lia hakutaka kukumbuka mambo ya zamani, sababu hata kuolewa na Rohan haikuwa maamuzi yake kutoka moyoni, bali alilazimishwa na wazazi wake. Hivyo sasa yupo huru, ameachana na Rohan na hataki kuishi kwao. Lia aliongea kwa uchungu huku akiwa analia sana. Siku ya kuondoka, mama akamwambia binti Lia kuwa naomba umwache mwanangu aendelee na maisha yake, sitaki awe na mawazo tena kwa ajili yako, sababu najua bado anakupenda japo hampo kwenye mahusiano. Binti akakubali, akarudi zake mjini, lakini kwa sasa akawa anawasiliana na mwamba kikawaida tu. Basi siku ya speech ikafika bwana, walikuja wadhamini na kampuni tofauti tofauti kuja kuangalia hoja hizo. Binti naye alifika huku akiwa amevalia nguo za heshima kabisa. Ilipofika muda speech, jamaa alijitahidi kuongea Kiingereza ila mwisho kikamshinda kutokana na kitete alichokuwa nacho. Lia alijaribu kumuonyesha ishara kumwelekeza, lakini bado jamaa akashindwa. Mwisho akaamua kuendelea na Kihindi tu. Alijielezea vizuri sana kuhusu shida zao. Mwisho watu wakampongeza kwa speech yake nzuri na kijiji chao ndio kikapata nafasi ya udhamini huo. Kipindi anatoka kwenda kumshukuru Lia kuwa bila yeye asingeweza, ila wanakijiji walimzonga na kumbeba. Baada ya kutoka mikononi mwao, Lia alikuwa tayari kashaondoka. Akatokea dogo mmoja hivi na kumpa barua. Akaifungua na kutana na ujumbe ulioandikwa na Lia kuwa nimeamua kuondoka mbali na wewe sababu sitaki kukuachia maumivu zaidi, maana nimebakiza miezi 3 tu nifariki dunia kutokana na ugua ugonjwa wa kansa ya damu, hivyo nakutakia maisha mema. Madhav alichanganyikiwa na kutoka fasta kuanza kumtafuta Lia kuanzia kule alipokuwa akiishi mpaka kwenda kwa mama yake kwao nyumbani, lakini napo hakumkuta, yaani mpaka mama yake hakujua wapi alipoenda. Da, mshikaji Madhav akabaki dilema, asijue binti ameelekea wapi. Mwezi mmoja ukapita, Madhav akapata ofa ya kazi New York kutokana na lile shirika lililodhamini kijiji chao. Alivyofika alipokelewa na rafiki yake yule wa kipindi kile chuo, best friend, ambapo wewe pia alipata kazi New York muda sana. Mshikaji akamkaribisha mpaka home kwake, ambapo alimtambulisha kwa mke wake ambaye anaitwa Latvi. Akamchukua na akaenda kumuonyesha chumba chake cha kulala. Madhav alikuwa mtu ambaye amepoa sana, hana mambo mengi kama Jay Melody vile. Ile ilikuwa likitajwa jina la Ria anakuwa na stress kabisa. Hakutaka kumficha rafiki yake, alimuelezea kila kitu mwisho wake yeye na Ria. Basi wakamfariji pamoja na shemeji yake Latvi pale kwamba kila kitu kitaenda sawa. Basi rafiki yake ambaye anaitwa Shailesh pamoja na mkewe Latvi wakaamua wamtoe out Madhav kwenye klabu mbalimbali ili wampunguze mawazo. Madhav ndipo akakumbuka kuwa binti alisema napenda sana siku moja awe mwimbaji mzuri katika jiji la New York. Hapo ndipo ikaja idea huenda binti atakuwa ndani ya jiji hilo. So akaanza kumtafuta sehemu mbalimbali ambapo wanapatikana waimbaji. Kila anapomaliza kazi ofisini, basi anahangaika kumtafuta kwenye baa, klabu, mitaani. Akawa anaulizia mpaka wahudumu wa klabu kama wanamfahamu binti Lia, lakini bado ikawa patupu. So jamaa ikawa muda wote ni pombe tu, kulewa ili kumsahau binti. Rafiki yake aliona hili hivyo akaandaa plani yeye pamoja na mkewe, wakamtambulisha kwa binti mmoja hivi ambaye anaitwa Anshika, kisha akaacha wawili hao waendelee kujuana. Stori zilinoga kati ya Madhav na Anshika sababu wote walikuwa ni majeruhi wa mapenzi. Mara kidogo kati stori zinaendelea, akatokea mhudumu na kumwambia Madhav kuna binti wa Kihindi anaimba katika baa fulani. Jamaa baada ya kusikia hivyo alitoka na kutaka kwenda. Rafiki yake akawa anajaribu kumzuia, lakini jamaa akawa mbishi. Shailesh akawa anajaribu kumwambia aachane na huyo mwanamke, ataenda kumtesa moyo wake tu. Amemuunganisha yeye na Anshika ili ikiwezekana atoane mawazo, ikiwezekana waingie kwenye mahusiano kabisa. Madhav alikuwa kama simba aliona nyama ya swala, hakutaka kusikiliza, akaondoka eneo hilo, huku akikumbuka hata mama yake alishindwa kumzuia kuja New York sababu alijua anakuja kumtafuta binti. Madhav hakumsikiliza hata mama yake licha ya kumwambia asiondoke. In short, jamaa alikuwa msikilizi mtu. Madhav akafika moja kwa moja ndani ya klabu aliyoambiwa, lakini akamkuta binti sie. Mwisho wake alianzisha vurugu na akapelekwa kituo cha polisi. Asubuhi rafiki yake alikuja kumtoa na baadaye Madhav aliomba msamaha kwa rafiki yake.
Na kuahidi kumsahau Ria sababu atakuwa tayari ameshafariki, maana miezi 3 ilishapita. So jamaa akaanza lifestyle mpya na kuwa busy na kazi, huku mazoea kati yake na binti Anshika alizidi kukua siku hadi siku. Kiufupi, Anshika tayari alishaanza kumpenda Madhav. Maisha yakaendelea huku Madhav akiwa na mpango wa kurudi kufanyia kazi nchini kwao. Sasa siku moja Madhav aliporudi nyumbani usiku, ilikuwa ni Christmas, akakuta rafiki yake, shemeji yake pamoja na Anshika wamemwandalia party. Wakaanza enjoy pale, mara wakawasha TV na kuziangalia rekodi zao za mwaka. Sasa kuna rekodi moja ilikuwa inamuonyesha Anshika akiwa anaelezea hisia zake kwa Madhav. Huku nyuma ilikuwa ni stage, kuna mwanamuziki ana perform ambaye alikuwa ni Ria. I say moyo ulimshtuka sana Madhav. Rafiki yake naye aliona hili, ila wengine hawakuelewa chochote sababu hawamjui Ria. Madhav akaingia zake chumbani, Anshika akamfuata na kuziweka hisia zake zote wazi kwake, ila jamaa alimwambia kitu kimoja tu, nielekeze mahali uliporekodi video hiyo. Anshika akashaelewa tayari, hakutaka kupinga sababu kashajua kuwa yeye ni fungu la kukosa, akamwelekeza. Jamaa kulaza damu akatoka fasta kwa vile ilikuwa tayari ni usiku sana, hivyo akakosa taxi na hata train alikuwa kashachelewa. So akaamua kwenda kwa miguu akikimbia ili amwahi binti Ria. Hakujali umbali wa kutoka Mbezi mpaka Posta. Alipofika mlangoni akazuiliwa na mlinzi kuwa muda umeisha, ila alimuomba sana mpaka akakubaliwa kuingia ndani. E bana alikuwa ni Ria mwenyewe kabisa. Binti aliona aibu kwa alivyomtoroka jamaa. Da, ila mwamba hakuwa na noma, wakakumbatiana na kupeana makisi mazito. Haikuishia hapo, wakapeana mpaka tunda la Adamu na Hawa utamu kitandani. Madhav akarudi nyumbani na Ria. Mama naye alikubali yote na kumkubali mkwe wake pia, na tayari walishapata kitoto chao cha kike kizuri. Huu ndio ukawa mwisho wa love story nzuri inayoitwa Half Girlfriend. Naitwa Chandi Dola Ghost Hard Vocal. Usisahau kunifollow, like, share, comment na kusubscribe ili kuendelea kupata best recap ndani ya EY Movies.